Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady kupitia akaunti yake ya Snapchat. Ameweza bwana hapa kuposti hizi ni video TIFFAH NILLAN, naona hapa na mtoto mwingine nadhani wa ndugu wa Zari Boss Lady huko Uganda, wakiwa hapa anapata menu bwana, akiwa anapata kuku na Zari Boss Lady bwana anawauliza watoto wake kwamba bwana vipi kuhusiana na kuku wa Kiganda au kuku wa Uganda. Unaona bwana, na kina TIFFAH akawa anasema ni mtamu, ni mtamu kwelikweli. Hapa naona ni katika maandalizi ya Christmas, naona maua hapa ya hatari ya kutosha. Maua hapa ya kutosha. Zari Boss Lady bwana, sijui ameyatoa wapi, sijui ameletewa kama zawadi, sijui. Lakini pia sio hivyo tu, ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya TIFFAH utakuta kuna picha mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa. TIFFAH akiwa na NILLAN nadhani hapa wako kwenye ndege. Unaona bwana, wako kwenye ndege, sijui anaelekea wapi bwana. Lakini ndio hivyo, hapa Zari Boss Lady baada ya kuposti hizo video akaandika the other day with my day one Prince NILLAN. Yakaja akasema pia kwamba TIFFAH, nipe namba zako bwana, kuna issue nataka tuongee. Huyu akaja akasema kwamba du, njoo na hii jamani. Huyu akaja akasema kwamba sasa uongee naye nini jamani. Huyu akaja akasema kwamba mkome mtoto wa watu jamani. Yakaja akasema mtoto kawa na komwe jamani. Huyu akaja akasema wanakuaga wazuri wenye makomwe hao. Kwa sababu kwamba sana sana tu wazuri mpaka basi. Kwa sababu kwamba nywele ifike usoni jamani, si unakuwa kama sokwe sasa. Kwamba eti nywele ikifika mpaka usoni si unakuwa kama sokwe. Kwa sababu kwamba TIFFAH anasema kwamba hebu tuambie nini bwana siri iliyoko nyuma yako. Huyu akaja akasema pia kwamba she is so gorgeous, I love her looks. Yakaja akasema watoto wazuri mno, kwa sababu kwamba dada T na baba. Huyu akaja akasema twinning, kwa sababu kwamba rich kid, rich kids of Pretoria. Huyu akaja akasema pia kwamba big girl. Huyu akaja akasema T yake, kwa sababu kwamba I love the message. Anasema kwamba I love the message on your top. Sawa kwamba present nobody but TIFFAH. Yakaja akasema pia kwamba I'm sure wamechoka kufly. Kwamba bwana hawa watoto, huyu hapa anasema I'm sure wamechoka kufly. Yakaja akasema pia kwamba kids. Huyu akaja akasema kwamba very beautiful baby girl. Yakaja akasema beautiful prince and the princess and the prince NILLAN. Yakaja akasema hawa watoto hata sijui wamekuwa haraka namna gani jamani. Yakaja akasema watoto wa matajiri. Yakaja akasema naombeni support yenu katika tasnia yangu ya uchekeshaji please. Unaweza kupita kwenye page yangu ukatazama clip tucheke kwa pamoja. Okay. Yakaja akasema pia kwamba tutakuwa pamoja na burudani zitaendelea. Watu naona mpita mashabiki tayari. Yakaja akasema kwamba una uwesima ndani yako we TIFFAH. Kwamba bwana TIFFAH kuna uwesima ndani yake. Shangazi yake by the way. Kwa hiyo hata kukiwemo na uwesima sio mbaya. Kwa sababu kwamba blood, kwa sababu kwamba binti Dangote. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mambo ni matamu kweli kweli. Huyu akaja akasema smart girl. Huyo ni TIFFAH pamoja na NILLAN kwenye account ya Instagram ya TIFFAH. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we are gathering, kwamba we are gathering up for Christmas. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba our lily tourist. Huyu akaja akasema kwamba rich kids. Huyu akaja akasema pia kwamba wow, tunampenda kweli kweli TIFFAH. Huyu akaja akasema kwamba catching flights. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba catching flights, not feelings. Okay. Yakaja akasema pia kwamba we love you TIFFAH and NILLAN. So yeah, tuangalie jamani hapo video.
You need to come out of there.
We're done with Uganda and we're going to Tanzania.
Says who? You only been here like for a week, fam.
No ways.
A week.
A week has almost been done.
A week is done. Well, not so done.
Nah, guys, we're still here, but not for real.
What's today? What's today?
Today's Monday, bruv.
See, we're going today.
For real.
Yeah.
You guys just want to leave?
Yeah.
Nah.
I'm tired of Zaid. Wada, wada,
That's your cousin.
wada. How come they're saying he's our brother?
Yeah, he's your cousin brother. You are supposed to irritate each other. That's what cousins do. But it's nice. Growing up, you look back and you're like, oh, that was really nice. That was fun. So that's what I did with my cousins. So, yeah, stuck together.
So even beating your cousins.
We used to do all of that. We fight, we ate together, we showered together, we did everything. Kind of nice.
No, that's weird.
Nah, you're hanging there. You'll go to Tanzania maybe next week.
No way.